Yes, bwana mambo vipi watu wangu? Bwana mwana wa Tanga chombo inaamsha hapa pande za fulani hivi tuko kwenye uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania, lakini nimekutana pia na mgeni. Ngoja tucheki naye mawili matatu. Bwana boss, mambo vipi?
Safi, vipi hali bwana?
Habari za hapa?
Salama kabisa, asante.
Unajua Kiswahili vizuri?
Nadhani najua Kiswahili kizuri, lakini wewe unaweza kujua bora zaidi kuliko mimi, si ndio?
Unaongea na upo live kabisa na Mwana TV. Yes. Ya labda kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex Perullo.
Alex
Alex Perullo. Mimi ni mtafiti na mwalimu kutoka Marekani.
Kutoka Marekani. Yeah. Umekuja maalum kabisa kwenye uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania ama ulikuwepo?
No, nilikuja hapa Tanzania kuendelea na utafiti wangu kuhusu mambo za sanaa na muziki na haki miliki na mambo mengine. Sasa bahati nzuri waliamua kufanya hiyo tamasha na nilipata invitation kuja, so nilifurahi sana kukuja hapa na kuona wanamuziki wengi wazuri na kuongea na watu wazuri, so ilikuwa bahati.
Wewe una ushirikiano mzuri kwenye kazi zako na hawa watu wa wizara ama?
Ninafanya kazi mara nyingi na BASATA, COSOTA, taasisi nyingine kwa sababu hao wanafanya kazi sana na kazi za sanaa. So ni lazima niongea na hao. Kama Mrisho ni mtu wa BASATA, niliongea naye vizuri.
Mrisho Mwisho.
Ni mtu wa BASATA na watu wengine. So kwa kweli nimefurahi sana kusema kama watu wote wa BASATA, COSOTA, bodi wa filamu na wengine walinieleza vizuri kazi zao na sanaa hapa Tanzania ilikuwa nzuri.
Watu wanaweza kashangaa unaongea Kiswahili vizuri kabisa. Ulikaa Tanzania muda mrefu sana ama?
Zamani niliishi Tanzania, niliishi Dar es Salaam City Center. Nilitembea popote kufuata wanamuziki. Unajua, labda ningekwenda Temeke Kurasini kumkuta Inspector Harun, au nilikwenda Mwanza au sehemu nyingine. So nilipata nafasi kukaa hapa kwa muda mrefu, lakini bahati mbaya sijapata nafasi kurudi tangu mwaka 2015. Sasa mambo mengi yamebadilika tangu nimefika hapa Tanzania.
Kwa wasanii wa sasa hivi ambao wapo wanawika, tunasema kwamba wana majina makubwa. Unamfahamu kama msanii gani wa hapa Tanzania kwa sasa hivi ambaye ana majina makubwa, ukiacha wale wa zamani kina Inspector Haruna ambao unajua?
Wa zamani ninawajua wote.
Wa sasa hivi?
Wa sasa hivi ninawajua wachache zaidi, bahati mbaya, lakini wapo wengi ambao wako juu hata Marekani, Ali Kiba, Harmonize na hata wao wa zamani Professor J, Sugu unaweza kupata huko. Lakini kwa mimi, kwa sababu ninaendelea kuongea na wanamuziki wa hapa hata kutoka zamani, ninaweza kuongea na hata Sikinde au Msondo Ngoma, John Kitime na bendi zote za zamani. So kwa mimi, kwa upande wangu, ninaendelea kufahamu vizuri kazi za hapa za wanamuziki wa zamani.
Sanaa ya Tanzania na sanaa nyingine ambazo za mataifa mengine, labda ina tofauti gani ama unaionaje sanaa ya Tanzania na za mataifa mengine?
Ya hapa Tanzania.
Hapa Tanzania unaionaje?
Mimi naona kwamba sasa sanaa ya Tanzania ni nzuri sana. Wanafanya vizuri sana kwa kweli. Hata kama najua soko sio kubwa. Ina maana kwamba sasa hivi ni ngumu kwa mtu mpya katika fani ya muziki kupata faida.
Kwa nini labda?
Well, kwa sababu ni ngumu kwanza, hakuna elimu katika muziki. Unaona?
Yaani wasanii hawana elimu ama hakuna elimu ya kuwafundisha wao?
Sasa sio kwamba hawana elimu. Hii ni kwa sababu hakuna shule, hakuna sehemu ambao wote wanaweza kukaa pamoja kujifunza kitu au kupata labda elimu kidogo kuhusu nafasi au njia kupanda. Sasa huko Marekani mara nyingi wasanii wanaweza kuenda kwa shule. Wakienda shule kwa sanaa wanajifunza kitu, marketing au kitu kingine, wanapata expertise tuseme.
Umejifunza mambo mengi Tanzania, lakini pia na sanaa kama ulivyosema sasa hivi. Labda unawaambia nini sasa labda serikali ya Tanzania ama wizara wafanye kitu gani waweze kwenda sawa na wasanii lakini pia na sanaa hii ya Tanzania? Yaani wafanye kitu gani kwa ajili ya wasanii wao?
Sasa elimu ni muhimu.
Elimu.
Elimu. Kwa mimi kuna elimu ya haki miliki, kuna elimu ya kufahamu haki zao, kuna elimu kwa kupata faida kutoka YouTube au kutoka sehemu nyingine, kuna elimu wa kucheza vyombo, kuna elimu kutumia kama producer kwenda studio. Kwa mimi elimu ni muhimu. Sasa inahitaji kuanza mapema. Huwezi kuenda kwa siku moja au wiki moja kupata elimu ya kutosha. Unahitaji kuingia kwa muda mrefu. So hata kama labda kuna shule unaweza kuenda kwa miaka miwili au kama kuna madarasa.
Unaweza kuongeza. Hii ingewasaidia wasanii wengi.
Ulivyokaa na kwa muda mrefu Tanzania na kuwasoma wasanii, labda unahisi kwamba wasanii pia na wenyewe wana ugumu wa kufuata ile elimu au hawajapata kitu kile? Wasanii kama wasanii wenyewe umewaonaje?
Nadhani
Wana hiyo nia na nia wanayo?
kwa mimi naona wengi wangependa kupata elimu. Hata zamani kulikuwa shule hapa Tanzania ilijaribu kutoa elimu. Moja ilianza na Clouds na kulikuwa nyingine pia. Wengi walipenda, ilikuwa nzuri sana. So sio kitu ambacho watu hawajafuata. Kama ilikuwepo watu wangeenda. Shida ni kwamba hakuna nafasi, hakuna shule, hakuna walimu ya kutosha. So kwa kweli ingekuwa nzuri kama serikali au hata labda NGO ya nje ya Tanzania ingeweza kuja hapa kusaidia watu wengine.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako. Umesema kwamba umeipenda sana brand hii hapa.
Ni nzuri sana, ninapenda sana.
Hii unaweza kuisoma hii?
Mwana.
Mwana TV.
Mwana TV, yeah, ndio.
Unahisi kwamba tunaweza tukafanya kitu gani labda hapa kwa ajili watu wengine waweze kuhamasika kama wewe?
Mimi napenda kwa sababu ya alama inaonyesha.
Ah, hii alama hii hapa. Bwana, mwanangu mwenyewe hapa ameipenda hii logo hapa. Anasema kwamba yaani unahisi kwa nini umevutiwa na hiki kitu?
Una maana gani? Hii napenda kwa sababu inaonyesha bara la Afrika pamoja na ile mwana. Sisi tupo pamoja, si ndio?
Mwana Afrika.
Mwana Afrika.
Tumetisha sana. Waambie pale Mwana Afrika tumetisha.
Mwana Afrika tumetisha. Umetisha au tumetisha?
Tumetisha. Sema Mwana Afrika tumetisha.
Tumetisha. Mwana Afrika tumetisha.
Waambie Mwana Afrika tumetisha.
Nimeshasema boss.